Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa ambazo zinaendelea kwenye vilabu vyetu pendwa. Taarifa kubwa ambayo nakuletea hapa ni juu ya klabu ya Simba. Kuna kikao wamekifanya hivi karibuni siku ya jana kuelekea juzi, kitu kama hicho. Sasa hichi kikao watu wengi wangependa kujua nini kimeendelea kwenye hichi kikao au yapi yameongelewa. Bwana, kwenye hichi kikao kili wahusu wahusika ambao walikuwa kwenye kikao ni alikuwa mwenyewe Mo Dewji, yani mfadhili mkuu wa klabu ya Simba, pamoja na viongozi wengine mbalimbali wa klabu hiyo wakihusishwa na wachezaji pamoja na benchi jipya la ufundi ambalo limeingia sasa hivi likiongozwa na kocha Fadlu Davids kutoka South Africa. Sasa wengi wangependa kusikia kilichoongelewa katika hicho kikao, na hapa nakujuza baadhi ya mambo ambayo yameongelewa kwenye hicho kikao. Nini kimeongelewa? Sasa sababu kitu kimoja ambacho kimeongelewa sana pale ni kikao chenyewe kilifanyika pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi katika eneo la Mbezi Beach. Kuna hoteli mojawapo hoteli ndio walikofikia hao mastaa wa Simba pamoja na viongozi wao, na kikao hicho kilifanyika eneo hilo. Kikao hicho ni kikao kizito, na moja ya vitu ambavyo viliongelewa ni kuhusiana na wachezaji wa klabu ya Simba walipigwa marufuku kabisa kuonekana nje ya uwanja, ndani ya uwanja wakiwa wamevaa jezi za Yanga. Kwa hiyo viongozi wa Simba waliwapiga marufuku wachezaji wote, kwa sababu sasa hivi kuna wingi wa wachezaji waliokuja, wengi ni wageni. Sasa huenda labda miiko wa klabu ya Simba hawaijui. Kwa hiyo ni vizuri wawakumbushe na wawaambie ili kulinda brandi ya timu wanachodai. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanasema kwamba ikitokea hata mchezaji wamebadilishana jezi na mchezaji wa Yanga wakiwa uwanjani, yani ile jezi hatakiwi kuvaa, akaihifadhi nyumbani kwake. Kwa hiyo ni marufuku kabisa, na atakayeonekana atapigwa faini. Na inawasema kwamba nguo rasmi ya kuvaliwa na klabu ya Simba mchezaji akiwa kambini ni zile ambazo zenye wadhamini rasmi wa klabu. Nje ya hapo hairuhusiwi. Na kwa mchezaji hata akiwa mazingira ya nje na masuala ya mpira hatakiwi kuvaa nguo yenye rangi rangi na wapinzani wao, yani yenye kushabiana rangi. Sasa wanataka kuwamezesha ile mentality ya utani wa jadi wachezaji hao wapya, kwamba yani wajue kwamba kule ni kwa watani wetu na hatutakiwi kuwa hivi, Simba iko hivi na inaendelea hivi. Je, we ndugu msikilizaji, unaona ni jambo zuri? Ni jambo jema? Au tunaonaga hata Ulaya mambo kama hayo yanaendelea? Kweli mchezaji wa Liverpool hawezi kupewa jezi na mchezaji wa Man U akaivaa pale pale uwanjani au nyumbani kwake? Kweli tunaona hayo mambo yanatokea Ulaya? Au mchezaji wa either Spurs akabadilishana jezi na mchezaji wa Arsenal kwa vile ni wasimu wa jadi na wapinzani na dabi kubwa pale. Kwa hiyo mchezaji wa Arsenal anatakiwa kuvaa jezi ya Spurs pale uwanjani na pamoja nyumbani kwake. Je, tunaona haya mambo hadi Ulaya au ni Afrika kuu au ni kwetu Tanzania tu? Au tunaona hata Orlando vitu kama hivyo vinatokea, Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs, kwamba vitu kama hivyo vinatokea nao wachezaji wao wanaambiwa. Sasa ni maoni yako, tunasikiliza ndugu mpenzi msikilizaji, ili utuambie kwamba una lingine lolote ambalo umesikia, una maoni gani juu ya hilo ililotokea. Pia viongozi wa Simba wamewapiga marufuku wachezaji wa klabu ya Simba juu ya ulevi, bangi, pombe, yani ni viashiria vitu vyote ambavyo vinahusiana na mambo ambayo sio sahihi. Viongozi wamewapiga marufuku masuala ya ulevi kambini. Kwa hiyo wanasema kwamba viongozi watakuwa na vifaa maalum kwa ajili ya kupima alcohol percentage kwa wachezaji, yani vilevi. Kwa hiyo wachezaji wa Simba panapo wawepo kambini watapimwa, na hii atakayegundulika ni mlevi au mtumiaji wa bangi kama mchezaji au ni vitu vingine vya tofauti na masuala ya uwanjani ambavyo sio vizuri vimekatazwa, basi atapigwa faini kubwa pamoja na kufungiwa mechi. Sasa klabu ya Simba muda huu unavyoongea sasa wameshawasili nchini Misri kwenye hoteli ambao wamefikia kwa ajili ya kuanza pre-season yao. Tarajie makubwa kutokana na ujio wa wachezaji wapya wa klabu ya Simba, au unaona kama mwana Simba akija kuridhisha, au kama mdau wa soka una maoni gani kwamba Simba sasa hivi ni wameamua? Unahisi Wataleta ushindani kwenye kupigania ubingwa, watamsumbua Yanga aliyechukua makombe haya kwa timu mitatu mfululizo? Tutasoma komenti yako hapa. Taarifa nyingine ni wachezaji ambao Simba haijaondoka nao kuelekea Misri. Au ni Sadio Kanouté, kuna Pau Mari Jobe, Babacar Sarr ambao wanafanya mazungumzo ya namna ya kumalizana nao. Sasa Simba inaonekana inataka nao kuwaacha au wachezaji kuachana nao kuelekea msimu ujao. Ambao ni nani? Sadio Kanouté, Pau Mari Jobe na Babacar Sarr. Sasa kutokana na mikataba walionayo, huku kipa Ayubu Lakred akitajwa kujiunga na timu akiwa Misri. Yaani Ayubu Lakred atatoka kwao Morocco kuja kujiunga na timu ikiwa huko huko kambini Misri. Sasa hawa wachezaji watatu wenyewe wanafikia tamati na klabu ya Simba, aidha watolewe kwa mkopo, ila kesi ya Sadio Kanouté inasemekana yeye mkataba wake umeisha, kwa hiyo hajaongezewa kandarasi mpya kuelekea msimu ujao. Sasa ngoja tuone nini kitaendelea. Asante. Taarifa nyingine ni juu ya mchezaji mpya ambaye anatarajiwa kutambulishwa Yanga ambaye ni mzawa. Huyu ni Aziz Andabwile Fountain Gate. Huyu ni kiungo mkabaji. Sasa baada ya klabu ya Yanga kuona wamekosa saini ya kiungo Yusuf Kagoma, waliamua kuhamishia makali yao yote kwa Aziz Andabwile kama mbadala wa Yusufu Kagoma. Sasa klabu ya Yanga inasemekana kwamba imefikiana hatua nzuri juu ya usajili wa huyo kiungo Aziz Andabwile kuja kujiunga na Jangwani, klabu ya Jangwani, watoto wa Jangwani hawa, kwa hiyo kuelekea kwa ajili ya msimu ujao. Sasa hiyo ndo taarifa ambayo imekufikia juu ya klabu ya Yanga. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa ambazo zinaendelea kwenye vilabu vyetu pendwa. Taarifa kubwa ambayo nakuletea hapa ni juu ya klabu ya Simba. Kuna kikao wamekifanya hivi karibuni siku ya jana kuelekea juzi, kitu kama hicho. Sasa hichi kikao watu wengi wangependa kujua nini kimeendelea kwenye hichi kikao au yapi yameongelewa. Bwana, kwenye hichi kikao kili wahusu wahusika ambao walikuwa kwenye kikao ni alikuwa mwenyewe MO Dewji, yani mfadhili mkuu wa klabu ya Simba, pamoja na viongozi wengine mbalimbali wa klabu hiyo wakihusishwa na wachezaji pamoja na benchi jipya la ufundi ambalo limeingia sasa hivi likiongozwa na kocha Fadlu Davids kutoka South Africa. Sasa wengi wangependa kusikia kilichoongelewa katika hicho kikao, na hapa nakujuza baadhi ya mambo ambayo yameongelewa kwenye hicho kikao. Nini kimeongelewa. Sasa sababu kitu kimoja ambacho kimeongelewa sana pale ni kikao chenyewe kilifanyika pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi katika eneo la Mbezi Beach. Kuna hoteli mojawapo hoteli ndio walikofikia hao mastaa wa Simba pamoja na viongozi wao, na kikao hicho kilifanyika eneo hilo. Kikao hicho ni kikao kizito, na moja ya vitu ambavyo viliongelewa ni kuhusiana na wachezaji wa klabu ya Simba walipigwa marufuku kabisa kuonekana nje ya uwanja, ndani ya uwanja wakiwa wamevaa jezi za Yanga. Kwa hiyo viongozi wa Simba waliwapiga marufuku wachezaji wote kwa sababu sasa hivi